Ambaye ningependa aweze kupiga introduction ya kwake. Najua kama unafuatilia mitandao unamjua tayari. Mambo vipi?
Sasa unajua ni mbili, kuna Timo ule Muhambo, Timo mpenda alafu sasa kuna Sergeant Nyakundi.
Au sio? Tuende na gani?
Na zote zangu hizo tu bro. Zote ni zangu.
Inakuwaje mwanangu, unatisha sana kwenye mitandao bwana? Hebu tuambie siri ni ipi?
Hatutishi, Mungu ndo anasaidia tu.
Kwa niaba ya mtazamaji wa kwetu ambaye labda ajui Sergeant Nyakundi anafanya kipi
Ama Timo.
Ama Timo anafanyaje? Hebu tufafanue.
Sergeant Nyakundi ni stand up comedian kutoka pale Churchill. The only Kisii house anafanya stand up comedy. Timo ni kuna ni mbili, kuna Timo na kuna Sergeant Nyakundi. Sergeant Nyakundi vile COVID ilikuwa mingi, nikaachana na Sergeant Nyakundi, sasa nikachukua Timo. Timo amepiga ngoma kadhaa na zika trend hapo nje. Ilikuwa siku ya Jumamosi, mamangu alinituma kwa duka, akaniambia Timo, amka, nataka ukaninunulie mkate. Mimi huyo nikatoka kwa nyumba, nikapita mlango ya kwanza, mlango wa pili, nikateremka stairs.
For sure ni ngoma au ni kuzungumza?
Ah, sasa si hivyo sasa ndo tunaimba bro.
Najua nilikucheki sana pale kwenye mtandao ya TikTok ukitesa sana wakati uliangusha hit kama hiyo.
Hit. Ungesema tumeangusha ma hit mob eh?
Yaani madude ukiachilia sasa, mimi najua ukiingia studio uachilie itakuwa hit song.
Kabisa. Hapo jua sasa tunaingia ngoma. Si tu ni pale hivyo inapigwa.
Au sio?
Kabisa.
Sasa hivi unaweza tunga moja hivi tukisimama.
Sasa niko na ile ndo Paranawe. Paranawe, Paranawe. Hiyo ndio movie.
Oh, kuna unyama mwingi wewe. Bwana, mimi nimekuona kwenye mitandao nikasema kwamba leo
Mta hizi join mkisi bro. Unyama mwingi unyama. Tuongee kitu kidogo pia. Unyama mwingi unyama mwingi.
Amefake sana.
Naki.
Nisalimie tu kazi.
Naki.
Miano mwana.
Ah, twende basi. Lazima tupresent watu wa nyumbani.
Ndio hivyo maja lazima watambue kwamba
Unajua sisi Wakisii hatujui Kiswahili sanifu.
Shabana FC.
Ati Wakisii na wananga ndio wasiongee Kiswahili.
Shabana.
Unajua?
Leo tumewatambulisha kwamba kaka J huyu mnyama ameamua kuifichua kusema kwamba mimi ni mtu wa kwao.
Ndio.
Sikatai.
Okay.
Hata
Nyamira. Mimi na represent Nyamira pale 046 pale.
046. Bwana, tuache kuzunguka sana. Nimetizama interview ya mnyama fulani ambaye ni rafiki yangu anajulikana kama CassyPool.
Huyu jamaa ni fala.
Amekulima sana.
CassyPool ni fala. Ule ni hali sasa. Unajua CassyPool alisema nisingie skit yake. Si hapa ni kwa skit yake hapa.
Tuko kwenye street yake.
Kama yeye ni mwanaume si akamba asipitie kwa skit yangu pale Kibera tuonane. Ana mdomo mingi bro. CassyPool ana kitu bro. CassyPool amewekwa na muangalie. CassyPool amewekwa na mama pale Lang'ata bro.
Kweli?
Huyo mama bro, enda pale kwa makaburi ya Lang'ata. Ulize unataka Esther. Huyo mama yeye ndio ukienda pale kwa makaburi Lang'ata, yeye ndio anakupatia kuna suti. Ndio mziki pale. Huyo mama anameweka CassyPool kwani wewe mtu normal anaweza kuwa anashinda town kila saa bro. CassyPool ana kazi bro. CassyPool anashinda town na kuongelea wasanii ni hakuna. Yeye anasema ni wa rais, hata rais mwenyewe hakujui bro.
Kweli?
Bro, tulikuwa pale UDA ile siku rais aliita watu pale. Tulienda sisi wasanii wote. CassyPool akaingizwa bro. Kama si KRG kwenda kusema ingie. Aliingia ile watu wanakula bro. Aliingia kama watu wanakula ameparara. Ya bro, CassyPool ana kitu.
Sasa hivi ukitaka kumsaidia CassyPool ungependa kumsaidiaje?
One break.
Labda kuwe bouncer wangu. Na kuwe bouncer. Naweza kutafutia kazi za bouncer kwa club. Hizo ndio zinafaa CassyPool.
Uko na connection
Bro, mimi nampatia ule jamaa labda anajifanya ati yeye sijui wa Mombasa wapi, yo shia shia. Ati
wa Tanzania?
Gaji CassyPool Maragoli.
Sio mjaluo tena?
CassyPool ni wakati wa Maragoli na Mwesoka. Mwesoka ni hao walio Kakamega sasa.
Ambao ndio maana
Unaona kila shia. Hana kitu bro. CassyPool bro alikuwa anataka kusoma upresident ndio. Tukampeleka mpaka pale Kibera. CassyPool haija na Kibera bro. CassyPool fika pale Kibera ikamwitia kwa kijana. Akapatiwa mama yangu akimaliza form 4, CassyPool alikuwa form 2.
Kweli?
Yeah. CassyPool huyu Malala huyu. CassyPool akiwa form 4 walikuwa na Malala shule moja. Malala alikuwa baada ya primary. Sasa ile wivu ile unaona Malala ameendelea, Malala ametoka. Ndio kwa maana unaona anatukana kina Malala.
Anateseka mwanangu.
Anateseka.
Mwanangu, unatupa za ndani zaidi kuhusu mtu ambaye amekuwa anatupa za ndani, kumbe ni za uongo.
CassyPool hana kitu bro. Ile shati ambayo una bro, CassyPool ako na suti moja. Nyinyi mshamuona na suti nyingine jamani? Mshaona CassyPool na suti nyingine?
Ah, Hizo staff zako.
Ah, niambie tu.
Kusema kweli ni kama
CassyPool hiyo koti ambayo umemwona kwa governor hiyo. Hiyo ndio hata ile siku tukienda huko kwa State House, hiyo ndio alikuwa tunayo.
labda kuna mingi mingi hivi.
Hana bro, CassyPool hana bro. Hata niko sure hii suti ni kama ule mama amemweka ule. Ni kama marehemu pale Lang'ata alikataa kutoshea suti, CassyPool akapatiwa hiyo. Huoni ni oversize bro?
Achia hapo kwa sasa. Maneno yako ya mwisho ni yapi tukimalizia?
CassyPool aache mchezo, fanye kazi kama wanaume wengine. Sasa kuna kazi mingi bro. Sasa ukienda ukiwa na 20,000, sisi tuko ready kumsupport. Tumchangie sisi kama wasanii pia. Aende pale Gikomba, juu CassyPool si msanii. Si msanii bro. Yeye ni chawa, chawa gani? Aende pale Gikomba achukue mamtumba, hata kama bro akuuzie t-shirt, utakata kweli?
Tanua tumsupport.
Utanunua tu bro, utamsupport ni kweli. Simple Boy amefungua fresh baridi yake pale ya juice, ndio. Pia huyu pia tutamsupport bro. At least nasema ni hii t-shirt nimevaa ni ya CassyPool. Bro, CassyPool anaumia. Ule jamaa ako na depression pale.
Ni wakati wa kumsaidia CassyPool, anavyosema Sergeant Nyakundi hapa, anasema kwamba za ndani kwamba ndugu yetu anateseka, anaumia, anachunga cemetery.
Bibi yake ndio ule mama amemweka ule pale, ukienda pale Lang'ata ule mama kwa kukata marisiti ndiye ameweka CassyPool.
Ndiye amemweka kazi nzito.
Ndiye ameweka CassyPool.
Hadi wakati mwingine tuachie.
Mambi.
Chi.